Rais Samia amesema leo Septemba 14, 2021 jijini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri wakati wa uzinduzi huo, ambapo amesema lengo la zoezi la sensa ni kufahamu idadi ya watu na kuwezesha serikali kuunda mipango ya maendeleo.
Zaidi ya hapo, itatuwezesha serikali kuandaa sera, mipango mipya ya maendeleo ya muda mfupi, wa kati na muda mrefu na jinsi ya kuitekeleza, na pia kufuatilia na kupima utekelezaji wa mipango hiyo.
Na hapa Rais Samia anatoa wito kwa viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa dini kuwa mstari wa mbele kuhamasisha wananchi kushiriki zoezi la sensa mwaka 2022.
Kwa msingi huo, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wenzangu wa serikali na vyama vya siasa, tujitahidi kila tupatapo wasaa wa kukutana na wananchi, tuwasisitize kuhusu umuhimu wa kushiriki kwenye zoezi la sensa la mwakani mwaka 2022. Na wasihi pia viongozi wetu wa dini, kila mnapotoa mahubiri, na hapa nataka nichukue fursa hii maalum kuwashukuru viongozi wa dini kwa kutunga mkono kwa nguvu kubwa katika kampeni mbalimbali za kitaifa.
Katika hatua nyingine, Rais Samia amesema dhamira ya Dodoma kuwa jiji la kisasa ipo pale pale na ujenzi wa Ikulu umefikia asilimia 75.
Maana dhamira ya serikali kuifanya Dodoma kuwa jiji la kisasa iko pale pale. Hivi majuzi mlishuhudia Waziri Mkuu alikwenda kukagua ujenzi wa Ikulu mpya ambapo umefikia asilimia 75. Aidha, mmesikia hapa pia kwamba ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Dodoma jana mkataba wake umesainiwa rasmi. Serikali pia imeanza awamu ya pili ya ujenzi wa majengo ya wizara mbalimbali kwenye mji wa serikali kule Mtumba.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati kuu ya sensa ya watu na makazi amesema,
Binafsi sina shaka na hatua iliyofikiwa, hususani kwa kazi za uhuishaji wa mipaka vitongoji, mitaa na shehia ambazo zimefikia hatua ya asilimia 45 hadi sasa. Na kwa upande wa sensa majaribio inaendelea kufanyika kwenye mikoa iliyochaguliwa kutokana na jiografia ya maeneo husika.
Na makamisa wa sensa kwa upande wa Tanzania Bara Anna Makinda amesema sensa hii ni shirikishi ambapo kwa mwaka 2022 itafanyika kuanzia ngazi ya kitongoji, huku kamisa wa sensa Zanzibar Mohamed Haji Hamza akibainisha kuwa sensa ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi, ambapo amesema watahakikisha mkakati huo unatekelezwa ipasavyo.
Sensa hii ni shirikishi. Sehemu yake ya chini kabisa ya kuhesabu ni kitongoji au shehia kwa upande wa pili. Sasa kweli wewe mwenyekiti wa kitongoji, nimekuona huko hapa, utashindwa kuwajua watu wako? Utawajua tu.
Mheshimiwa, kazi ya uhamasishaji na uelimishaji sisi tumeshaianza. Tumetembea mikoa yote 18 ya kigezo na tumekutana na viongozi wa juu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa maeneo. Tumekutana na wananchi na mahali mwingine tumekwenda nyumba kwa nyumba.
Mwakilishi wa shirika la maendeleo Umoja wa Mataifa UNFPA Jacqueline McMahon amesema sensa ya watu na makazi mwaka 2022 ni maalum sana kwa sababu inakwenda kufanyika kwa mara ya kwanza kwa kidijitali.
Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Sensa ya watu na makazi ya 2022 ni maalum sana kwa sababu kwa mara ya kwanza itafanywa kwa njia ya kidijitali. Kwa kutumia teknolojia hii kuna matarajio makubwa.
Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mayasa Mwinyi amesema takwimu zenye ubora mwaka 2022 zitakusanywa kwa wakati, ambapo tayari maandalizi yameshafanyika kwa asilimia 90, huku mtakwimu mkuu wa serikali ya Tanzania Bara Bibi Albina Chuwa akisema mkakati wa kuelimisha watu kuhesabiwa ni jambo la msingi, ambapo matarajio ni kuhesabu kwa asilimia 100.
Lakini Mheshimiwa Rais, naomba kuhakikishia kwamba Zenye ubora za sensa ya watu na makazi mwaka 22 zitakusanywa na zitapatikana kwa wakati.
Kwa kuwa tuna zoezi kubwa na la muhimu ndani ya serikali ya awamu ya sita, tunaongeza taarifa za majengo yote nchi nzima.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.